Huu ndio msitu wa Kindoroko ambao upo katika wilaya ya Mwanga, na pia unaweza ukatenga muda wako wa kuja kuutembelea kutokana na mandhari nzuri ulionao pamoja na vituo mbalimbali ikiwemo miti ya asili.
Msitu huu ni msitu ambao ni moist. Naweza nikasema ni moist, yani ni msitu wenye unyevunyevu na msitu wa mvua. Msitu huu ukiachilia mbali kwamba ni msitu ambao ukiachilia mbali kwamba ni msitu wa mvua, lakini ni msitu ambao unatusaidia sana hasa katika jamii zetu hasa katika jamii zinazozunguka huo msitu. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, msitu huu ni mkubwa na upo katika eneo kubwa sana kwa ukubwa wake, na hapa tu tupo katika safu ya Kilomeni, lakini pia msitu huu umeenda una safu nyingine ya Kisangala, safu ya Chomvu na safu ya Ndorwe. Karibuni sana kwenye msitu wa hifadhi wa Kindoroko unaopatikana wilayani Mwanga na kusimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa hiyo huu ni mfano wa miti ambayo iko katika hifadhi yetu ya msitu wa Kindoroko. Huu ni mti wa asilia kama unavyoona, ni mti mkubwa kabisa na mizizi yake ni imara. Na moja ya faida ya kuhifadhi misitu au miti ya asili ni kama hii, inakupatia faida kubwa ya kiikolojia. Hapa tunaweza tukaona kuna species zingine ndogo ndogo za moss nazo zimepata habitat kupitia mti mkubwa. Lakini hali ya hewa ya msitu mzuri pia inatusaidia katika upatikanaji wa maji. Kama tunavyoona hapa mabomba ya maji, manake watu wametap direct kutoka kwenye msitu. Kwa hiyo misitu ni mali. Unapokuwa kwenye misitu ya hifadhi, hasa unapokuwa unafanya matembezi katika misitu iliyohifadhiwa vema, ni burudani, sio mateso. Kwa mfano hapa tumepata kuna gogo limedondoka, unaweza mkakaa mkapiga stori mbili tatu, mkaenjoy hali ya hewa ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo unapokuwa kwenye misitu iliyohifadhiwa vizuri, ni moja ya njia ya kurelease stress na kukufanya akili yako itulie kabisa, ili unaporudi kwenye mizunguko basi uweze kuendelea na shughuli zako za kutafuta uchumi na kujenga nchi. Hapa nimekaa, nimeenjoy, nimetulia. Naweza nikaleta kikombe changu cha chai au kahawa, nikanywa, nikapiga stori na washikaji, mambo yakaendelea. Tunapokuwa tunazungumzia uhifadhi wa misitu, ile sustainable forest management, tunamaanisha msitu wako ni mali. Tunamaanisha kama hivi ambavyo sasa mti huu mkubwa kabisa ambao umehifadhiwa umetusaidia tena kutengeneza support, physical support ya mimea mingine ambayo tunaita climbers kwa Kiingereza. Kwa hiyo mti mkubwa kama huu unaweza kuona ni watu wawili watatu wanaweza wakaingia hapo ili kufikia nini? Circumference au DBH. Diameter to base. Kwa msitu kuwa healthy pia tunategemea pia utupe faida kwenye nani jamii. Huo unatoa zile ecological services. Sio unakuwa na msitu hauna maji, hauna carbon sequestration, yani upo upo tu. Kwa hiyo msitu ambao ni healthy pia tunategemea ni msitu ambao utatuofa vitu vingi kwenye ekolojia. Utatuofa habitat, utatuofa environmental services kama hizo sasa carbon sequestration, utatuofa hydrological services kama hizo sasa nazungumzia rain formation, maana mvua na vijito vijito vya maji hivi.
Lakini pia utatuofa social services. Social services kwa maana ya hata watu tu kuja kufanya matambiko, hiyo ni social services. Watu watatoa maji huku, hiyo ni social service. Watu wataingia ingia, watavamia, watakatakata majani ya ng'ombe, hizo ni social services. Lakini pia kuna yani ziko nyingi. Yani in order ili tuwe na msitu mzuri wenye afya, pia unatakiwa pia utupe services za kiudongo, edaphic services. Tunategemea msitu ambao unatupa service nzuri, huduma nzuri, pia uchangie katika kuongeza fertility ya udongo kwa sababu ya ile nutrient cycling, kwamba majani yanashuka, yanaoza, yanaongeza nutrients kwenye udongo. Ndio maana ukienda kwenye sehemu za hizi tropical areas nyingi, kwa mfano kwenye miombo kule, watu wengi sana wana hii shifting cultivation. Sababu shifting cultivation ni sehemu pia ya inayochangia sana uharibifu wa misitu yetu. Mtu anatoka kwenye shamba lake, anaenda anafyeka msitu. Anafyeka msitu kwa sababu gani? Anaamini kwenye msitu pale kuna udongo wenye rutuba zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna msitu ambao uliofa hiyo service ya kupata fertility. Kwa vitu vyote hivyo ni vya kuzingatia kwenye msitu. Ili uwe na msitu wenye afya, msitu bora, msitu ambao ni sustainable, lazima uwe na component nne za msingi sana. Component ya kwanza ni lazima uwe na miti mikubwa ambayo inaweza ikakupa mbegu kwa ajili ya regeneration. Na regeneration yenyewe lazima iwe ni natural regeneration. Lakini component ya pili kwenye msitu wako, ili uwe na msitu ambao una afya nzuri, ni lazima uwe na mimea midogo midogo ambayo ndo inaota inakuwa, ambayo tunaita seedlings. Lakini pia kwenye msitu wako huo ni lazima uwe na mimea ya kati, mimea ambayo inaanzia mita 2 mpaka almost mita 3, isizidi sana hapo. Maana mimea ambayo imetoka sasa kwenye seedling, sasa ipo kwenye stage ya sapling. Hapo ndo unakuwa na guarantee ya msitu wako kwamba nina msitu wenye afya na msitu ambao unanioda sustainability. Lakini kitu kingine cha nne na cha msingi kabisa, hakikisha msitu wako, kama unataka kupata msitu wenye afya, a healthy forest reserve, hakikisha msitu wako una viumbe hai. Hapa tunasikia kuna ndege wanalia, lakini tumeona kuna wadudu kama siafu. Hao ni viumbe hai wanapatikana kwenye msitu wetu wa Kindoroko. Kwa hiyo we can say Kindoroko Forest Reserve is a healthy and sustainable forest reserve. Kwa katika msitu wa Kindoroko utapata fursa ya kutembea, na msitu huu kama tulivyosema upo katika hali ya milima milima. Kwa hiyo kuna tambarare, kuna miteremko, lakini pia kuna milima. Hapa tupo kwenye sehemu ambacho tumekutana na kimlima. Kwa hiyo huwa tunapenda kuwashauri wale wapenzi wa kutembea tembea, matembezi ya msituni au hiking. Msitu huu ni bora sana kwa sababu utakuwezesha kupatana na changamoto mbalimbali ya vilima na miteremko. Na saa nyingine huwa tunashauri watu, kama unataka kujiandaa kupanda mlima Kilimanjaro, huu ni msitu mzuri sana kwa ajili ya kufanyia ule uzoefu wa upandaji wa milima, au kwa namna moja ama nyingine inaitwa acclimatization kwa lugha ya kigeni. Karibuni sana. Hapa tunapandisha kilima ambacho kinakupa challenge, kinakusaidia kurekebisha namna yako ya upumuaji na kinakufanya kuwa strong. Kwa wale watu wa mazoezi, Kindoroko Forest Reserve is the best place for you to exercise. You are welcome. Lakini pia faida nyingine ya uhifadhi wa misitu, hali ya hewa ni nzuri. Msitu umetulia, kuna sauti tamu sana za ndege zinazofurahisha. Kwa wale watu wanaofuatilia masuala ya kiroho, hii ni sehemu salama na bora zaidi kwa ajili ya kufanya meditation. Karibuni, karibuni.
Meditation ni nini? Meditation ni nini?
Meditation ni ule utulivu, mtu utulivu ule anaupata wa mind, yani wa akili. Mtu unakaa sehemu unatulia, akili inatulia kabisa, mawazo yanatulia, unapata unarecharge, natural recharging. Yani mind yako inakuwa clear, unakuwa mtu mpya.
Yani naweza nikaielezea kwa namna, lakini ina maana kubwa sana. Ni kama maombi ya kiasilia hivi ambayo mtu anayatumia kujirejesha katika ukuu wake wa kiasilia. Inaitwa advantage ya space ambazo ni open kama hizi zinamsaidia sana mtalii ambaye anapenda kufanya utalii wa kutizama ndege au birds watching. Sababu mtalii akikaa hapa kama na binokula yake, kule kuna miti mingi na kuna ndege wengi wanazunguka zunguka. Kwa ana uwezo wa kufocus, akazoom, akaona ndege mbalimbali wanaorukaruka hapo. Kwa hiyo msitu wetu pia unawapa advantage ya watalii wanaokuja kutembelea. Sio tu kufanya hiking na kufanya meditation na kufanya mambo mengine, lakini pia wanaweza wakapata fursa ya kuview ndege kwa sababu kuna sehemu ambazo ziko wazi zitakawawezesha wao kuwatizama ndege kwa mbali.